Hapana, haiwezekani. Kwani mnapanga Waluhya hapa? Wewe lazima uongee.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipa nafasi hii. Sitaki unisumbue my friend. Huyu sitaki anisumbue. Hebu mtoe hapa.
Ongea, si unaongea?
Mtoe hapa.
Kutoka hapa, kwani hapa ni kwako?
Kuentertain huyu mtu.
Ongea.
Asante sana Mr. Speaker. Kitu ya kwanza nataka kuambia Uhuru Kenyatta leo, at least after kukuambia wewe ni mkora, umekuja kwa laini ya watu wanafaa. Unajua wananchi, mtu asikuje kuwadanganya hapa.
Dennis, mada yenye unaongea Uhuru haiko hapo.
Nimetaja tu nisema nimefanya
Kulingana direct to the mada.
Sawa. Naelekea kwa mada bwana, lazima nikuwe creative kidogo. Ai. Sasa wananchi, wacha niwaambie, mtu asikuja hapa kuwadanganya ati Kimani Ichung'wah sijui amefukuzwa wapi. Hiyo ni propaganda my friend. Kama ni ng'ombe, kama ni umbwa, wache ibweke iendelee kubweka vile inabweka. Sisi tulisema hivi, sisi kama jamii ya Western tulisema hata wampige George Natembeya left and right, tumesema yeye ndio kiongozi tu amesimama na anaweza tetea watu wa Western. Na mimi wacha niwaambie, sisi hatuogopi kusema hii maneno. Niliambia William Samoei Ruto kama anategemea wale wakora mwingine anaitwa Musalia Mudavadi, anakuanga tu na tumbo sijui atazaa lini. Aya, huyu mwingine anaitwa Wetangula, hakuna mahali wanaweza peleka William Samoei Arap Ruto. Na mimi niliwaambia huyu George Natembeya ndiye atafanya tu sisi kama jamii ya Western tuheshimiwe na hao watu wa maji. Huyu George Natembeya ndiye atafanya tu tuheshimiwe. Hao watu wa maji wametuzoea kwa muda mrefu. Sisi saa hii Wamalwa alikuwa Wamalwa akakufa.
Order member.
Saa hii
Order.
Speaker, member on the floor anasema wakora kama Mudavadi, Wetangula hakuna mahali watapeleka Ruto. Na kwa saa hii ile election tulifanya 2022 alikuwa ameungana nao Natembeya akiwa 2022 aliungana na kina Mudavadi na Wetangula, Natembeya akiwa Azimio. So do you want to tell me that Natembeya is more powerful than Musalia Mudavadi na Wetangula wakiungana?
Mr. Speaker, huyu ameuliza swali, wacha ajibiwe. Wakati ile sisi tulikuwa tunaenda mahali, unaonanga mtaro mahali maji inapeleka, alafu maji inakupeleka kwa shimo ndogo, unaenda unakufia huko. Sasa saa hii Mungu ametufungua macho kama jamii ya Western. Nyinyi mnajua hii jamii kutoka kwa maji hainanga bahati ya uongozi. Sasa saa hii sisi tunataka kwenda kwa uongozi. Na sisi tunatafuta mandugu zetu wako huko Mount Kenya. Watu wote wa maji, tafuteni mandugu zenyu wako huko Kalenjin. Hatuwataki tena mtupeleke direction ambaye haifai. Sisi nataka kuambia George Natembeya, mtoto wetu, wewe tu ndio kiongozi unaweza saidia Waluhya, lakini hao watu wengine, hao watu hawawezi. Na mimi nataka kuambia swali lingine ndio hilo huko. Sasa mimi nikimalizia, mimi nataka kuambia Wakenya, next month nyinyi mnajua yule mzee wa kibahati mbaya anaanguka kura. Akikuja hapa tutaunganisha pamoja na maji yote iende yaanguke bwage huko. Hatutaki kusikia tena hiyo jamii ikitusumbua sisi kama watu wa Western.
Haya,